Jua siwezi.
Unataka kutuua? Eh?
Ah, siwezi msiri.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Kubwa siwezi. Bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss.
Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids.
Imagine, imagine.
Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
Hiyo ni mbaya.
Huyo amelipwa atuue. Nini nini? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele.
Hapa wapi hiyo?
Amelipwa atuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Let Haingekuwa ni gari ndogo, na ndio hii.
Eh, ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Ndio haingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa V8. Hata tu vile amekanyaga brake.
Unaona hapa?
Yeye amekanyaga brake kutoka huko huko.
Si ndio hii? Kutoka huko mpaka hapa, huyu mtu ni mjinga. Anajenga laini yake kama mandarini, reckless.
Hii ni brake yetu.
Reckless driving.
Huyu ni reckless driving.
Yeah.
Jamaa ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning, gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi, wallahi.
Eh?
Mbaya.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, wewe ni dereva matatu. Mbona unaendesha gari kama matatu hizi za nini zenye kuua?
Ah, ni bahati mbaya.
Nani alikuwa na hii gari?
Mimi msiri.
Mbona unataka kutuua?
Si kwa huwa.
Mbona tuko on the right side wewe unatuingia unataka kutuua?
Nimeona hivi.
Mbona unataka kutuua? Wote uone chenye umemfanyia gari boss. You want to kill us? You want to kill us?
Ni bahati mbaya kubwa.
You want to kill us?
No, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya aje bana.
You want to kill us?
Ni venye nimeona hilo liko karibu hapa.
Bahati mbaya unataka kutuua.
Aki msiri hata unajua siwezi.
Unataka kutuua. Eh?
Ah, siwezi msiri.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Kubwa siwezi.
Eh?
Siwezi kukuua nikikuona msiria.
Unataka kutuua, umetuona tuko on the right side, wewe unatuingia.
Ah, ni ile tu bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss.
Huu sese ameweka nini pale mbele, ameweka vizuri.
Wewe, sio ameweka hii alama pale, mbona unaenda kugonga gari ingine unataka kutuua boss?
Si ameweka ndio ile.
Umetuharibia gari ndio hii umeharibu. You want to kill us.
Enda ndio sasa.
Unataka kutuua boss.
Kubwa si ni bahati mbaya tu.
Hii gari utatengeneza. Utatengeneza.
Naweza ongea tu.
Kuongea hii gari utapeleka Toyota Kenya utengeneze. Unataka kutuua boss. You want to kill us.
No.
Tuko na family tunataka kutuua.
Unajua mkubwa, msiria ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani wewe?
Bahati mbaya aje.
Mimi niko on the right side, wewe unakuja unatuingia
Boss.
Unajua venye nimeionea tu karibu haki.
unataka kutuua. Lakini mbona usiwe kiasi?
Ungekanyaga hata brake bro.
Ungekanyaga hata brake.
Na iko na shida kidogo.
Haujakanyaga brake.
Hata
Si ungeenda ile side ilikuwa free, mimi nilikuwa nyuma yako na niko hii side yangu.
Na hii ni one way.
Eh?
inakuwa tu bahati mbaya mkubwa. Mtu hakuna mtu anafanyaga mistake ya kutaka.
Hii yako ni kutaka.
Ah, si kutaka msiria.
Hii yako ni kutaka boss. Hii yako ni kuwa careless, unataka kutuua. You want to kill us, you want to kill us, intentionally you want to kill us.
Si kutaka msiria. Hakuna mtu anataka kuwa kuona. Hata mimi mwenyewe najua, hata mimi mwenyewe naweza niumia.
Sawa, hii gari utatengeneza. Peleka Toyota Kenya ununue mlango mpya, ununue side mirror mpya na utengeneze na upake rangi mpya original. Eh? Hii gari ni yako.
Ah, niachilie.
Sasa hii gari utatengeneza. Eh, utatengeneza.
Naweza ongea tu.
Kuongea nini utatengeneza? Hii gari utatengeneza. Utatengeneza hii gari. Ulikuwa na yeye.
Ah,
Eh? Wewe unataka kutua boss.
siwezi.
Niko na hasira ningekuwa unajua nini?
Hata nakuelewa mkubwa. Serious.
Wewe unataka kutuua intentionally unataka kutuua.
Siwezi. Bahati mbaya.
We have family tunataka kutuua. Wewe uko na watoto wako nyuma na gari kubwa unataka kutuua sisi.
Serious, ni bahati mbaya.
Si bahati mbaya, side yako ilikuwa hapa. Sisi tuko side yetu.
Na uko na side nyingine naangalia.
Eh? Na uko na side mirror, mbona unataka kutuua?
Hata sisi ni venye nimeonea tu karibu hapa.
Hapana. Boss.
Sasa si tungekuwa tunakuja mbio, si tungekuingia.
Kwani ingekuwa ni
Tungekuwa tunakuja mbio, unajua tungeingia na nini?
sisi tulikuwa ndere mpaka nimekuhutia, mpaka nakuhutia.
Nimesikia oni kwa sababu hata ndio nimekuona ulikuwa umefika hapo.
Mpaka nakuhutia.
Si ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya unataka kutuua boss.
Hata nikakanyaga emergency.
Unaona hapa?
Ah ah.
Kama tungekuwa mbio, sisi tungekuingia na kichwa.
Sisi tungekufa. Sisi tulikuwa tunakufa. Nimekanyaga breki mpaka ikascreech. Pole gani boss wewe?
Nime
Hii gari unaenda kutengeneza.
Si uongo, angalia pale, ile ni brake yetu.
Ile reflector iko pale. Mbona unaruka mpaka umekuja hapa nikuonyeshe? Hii kitu imewekwa hapa ni nini? Wache onyesha hii imewekwa hapa ni nini? Hii imewekwa hapa ni nini? Sasa unataka kutuua. Singeenda huko side nyingine umetuona tuko na wewe tu karibu hivi alafu unatuingia.
Bosira!
Eh?
Niaje mdogo?
Huyu jamaa anataka kutuua bana.
Ah, nimeona venye imekuwa tulikuwa huko.
Hii kitu iko hapa, mbona Anaiacha anapita juu anakuja anataka kutuua.
Hata ameikanyaga.
Eh? Mpaka umeikanyaga wewe utumie akili.
We angalia, tulianza kukanyaga brake na hapa.
Hapo ni distance yote. Huko imesimama aje? Huko imesimama aje? Hii ni nini? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele. Eh? Hujui kutumia side mirror?
Hii gari ilikuwa wapi? Hii gari ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa hii line.
Mimi nilikuwa kwa line, yeye alikuwa anafuata
Wewe ulikuwa wapi?
Yeye alikuwa kwa second lane.
Ulikuwa kwa hii line.
Eh.
Alafu kwa nini mmerudi hivi?
Akakuja akanigonga bana akiingia.
Ah, sijakataa.
Mbona ungeenda side nyingine ilikuwa very free.
Kwa nini umemgonga na ukarudi hii side?
Nikaingilia
Eh?
Ukiingia kwa lane nyingine, si unaonyesha na indicator.
Huyu jamaa mimi niko hapa mpaka namuvutia, yeye alikuwa anafuata hii.
Ukiingia kwa lane nyingine, si unaonyesha na indicator.
Naelewa wewe ulikuwa hii line.
Sasa mbona unanigonga?
Kwa nini hata umemgonga na ukarudi hii side na uko na hii gari?
Niliingilia hapa nikaswipe hii kidogo.
Eh?
Ndio nikaswipe hii kidogo.
Did you indicate?
Mbona haujasimamia mahali umefanyia accident?
Mbona ungesimamia hapo? Ilikuwa imagine alikuwa amekanyaga, amesimamisha.
Nimejikuta ndio
Mbona hukusimamisha?
Alikuwa mpaka ame slow down. Alafu tena akaingia na nguvu.
So ulikuwa na intention ya kutoroka hapa? Eh.
Sijatoroka, si hata nimesimama mimi mwenyewe.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo, eh? Kama ulikuwa umeslow mahali umefanyia accident, kwa nini ukaipeleka mpaka pale?
Mimi nimesimamia hapo.
Eh?
Hapo nimeswipe.
Ah, sasa we okay, kulingana na wewe unaweza jijudge aje according to you? Hebu jihukumu. Hebu jieleze.
Jamaa alikuwa laini yake vizuri mpaka amesimama, alafu akaendesha gari na nguvu akatugonga.
Eh, sasa ndio nataka atueleze.
Eh?
Ah, jielezee wewe mwenyewe.
Eh?
Unaweza omba msamaha aje? Tuseme kwanza ni msamaha tu unaomba.
Sasa hii gari nenda Toyota Kenya atengeneze, hii ni gari mpya.
Eh, unaweza fanya aje?
Side mirror ndio ile ameangusha iko pale. Boss, are you ready to repair hii gari? Twende Toyota Kenya. Mwenyewe uongee naye atasimamia kutengeneza gari na unakuja sheria.
Unaona kama atakubali?
Hii ni mzuri.
Eh?
Kwa nini Geoffrey Mosiria?
Una nini convenience?
Msiria.
This is a new door. Inahitaji mlango mpya. Inahitaji kupakwa original paint, side mirror mpya.
Kwa insurance kwanza ile gari.
Hai, Mosiria, ni aje? Hmm?
Kwa insurance.
Hebu nichukulie.
Yeah.
Itoroki.
Kwa insurance.
Boss, unataka kutuua.
Wewe haina shida yake.
Unataka kutuua. Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids. Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
Hiyo ni mbaya sana. You must be careful.
Ah, ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning, gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu kama kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi.
Eh?
Ni mbaya.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, huyu ni driver matatu.
Reckless.
Huyu ni reckless driving.
Yeah, reckless.
Sasa ndio kumbe siku ana.
Anafaa
Wewe pigia mdosi wako mnitengenezee gari bana, acha story mingi.
Hiyo ndio.
Tuende.
Haingekuwa ni gari ndogo, na ndio hii.
Ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Haingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa V8. Kama ingekuwa ni gari kadogo, ingekuwa imeruka bana. Amejaribu sana, dereva amejaribu.
Huyu amelipwa atuue.
Hapo wapi hiyo?
Amelipwa atuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Let him explain.
Unatufanyia hii yote boss. Siambie jamaa wako tukubaliane hii kitu sababu insurance ni kuniharibia siku zangu na kazi yangu.
Ndio, hata anaelezewa, hata huyo pande kwa simu, acha amchukulie.
Hmm? Yeah, hii mlango tujue ni pesa ngapi, alipe hii mlango, alipe hiyo side mirror na tukubaliane hii painting work hiyo nini? Hmm? Hmm?
Acha wasikilizane na mkubwa.
Sawa, boss, mimi na feel kama umetumwa kuja kuniua jamaa.
Mimi hata nimekuja nikiambia huyo mkubwa, Mosiria hakuna mbele ya Mungu ama Kristo au Mkristo na mimi mwenyewe hata guy, mimi ni Mkristo Mosiria.
Haujatumwa uniue. Kwa sababu vile umeniingia boss, mimi naona unataka kuniua. Mimi nimeona wewe ni wale mnauanga watu. Hata hii alama uko nayo hapa ni kama uligongwa na nini.
Hii ni hakuna hii ni ile tu nywele yangu.
Wewe ni expert wale wa kuua.
Guy. Haki.
Boss, unajua niko na maadui.
Naye kwangu huwezi.
Hmm?
Huwezi. Hata ukifuatilia kwa simu yako hizo TikTok unaposti utapata mimi na like kila picha.
Boss.
Hakuna. Tena hata mkubwa.
Sawa, wewe ongea na mdosi wako. Alipe hii side mirror. Alipe hii mlango na hii wing tumalize.
Na hii hapa.
Although hii inaweza rudishwa hii. Hii ni painting work. Hii inaweza rudishwa.
Simu pale.
Nataka uongee na yeye aninunulie mlango hiyo side mirror na tukubaliane hii tena inyoroshwe hapa na huko.
Kwa sababu insurance ni siku ngapi? Unajua napiga hesabu hiyo insurance. Nitegee miezi kama 3. Kitambo tengenezewe gari. So si niende hata niende basi nijitengenezee mimi mwenyewe. Hiyo ndio najiuliza.
Serious.
Na nikienda hiyo njia boss, nakwambia ukweli.
Serious. Hata sasa ndio nimeona.
Ongea na huyo mtu wako anilipe gari yangu. Acha niulize hiyo mlango ni ngapi na hiyo side mirror nini?
Sawa. Report tena kwa sababu claim
So that mimi niende nitengeneze ni claim.
tengeneza alafu claim, lakini after kutengeneza waasisi hii damage si
Wassess. Iasesiwe ndio iende tengeneze. That's what I want. Niandikie
jina niandike.
yangu Geoffrey Mosiria. Mbona sasa umesukuma? Na wewe mwenyewe ama ulikuwa umelala?
Ni bahati mbaya. Hiyo siwezi kusukuma nikitaka.
Hii kai bahati mbaya.
Na hivyo ni Mosiria. Hata mimi
Boss, saa hii ningekuwa kwa moja ungekuwa unaongea hivi.
naye Mungu angekubali.
Wewe ulikuwa unaniua.
Kabisa.
Mpaka leo nimejiona nimekufa.
Pole. Pole. Haki.
Kama siombangi boss, ningekuwa na ile maombi watu wananiwekea. Ndio maana nimesurvive. Otherwise, boss, ambia boss wako alipe hii gari. Tumalize saa hii niende kutengeneza gari. Sababu insurance ni miezi kama 2-3. Sasa mimi nitakaa bila gari. Mpigie mwambie sikizana, atoe ile doa anatoa, mimi niende. Sawa, nimekupatia an easy option. Mwambie atuma hata 5 after 5 bob. Niondoke niende. Mwambie atuma hata hiyo 5 bob, niondoke niende, hata hiyo ikutoe kwa ngori. Ama ni aje? Mwambie ajicommit, mimi niende nijitengenezee gari. Ile kitu unaona roho yako itatengeneza hii. Yeah, mama. Kwa sababu nikianza kusukumana na yeye tasumbuana bure.